Tunaangazia ugonjwa wa usonji na hapa ninaye daktari bingwa wa watoto wa mfumo wa ufahamu kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili, Chuo Kikuu cha Afya, lakini tuko naye Hilda Nkwabe ambaye yeye ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya Lukiza Autism, asasi ambayo inajihusisha na kushughulikia masuala yote yanayohusiana na hali ya usonji. Yaani tunayo mengi ya kuongea ni mapana sana. Nimeshukuru kwamba umeweza kutuambia uzoefu wako tatizo hilo, namna ambavyo uliweza kulifahamu. Najua pia kuna wazazi ambao pia walipitia kama wewe ama wanapitia katika hali hiyo, wanaweza wakawa kuna kitu wanajifunza kutoka kwako. Sasa nataka daktari, tunataka utupe ushauri wa kitaalamu. Kuna usemi huko mitaani kwamba ugonjwa ama hali ya usonji inahusiana sana na mambo ya kishirikina. Neno lako daktari.
Ni kweli, na hiyo imekuwa changamoto kubwa sana ambayo imekuwa inaathiri familia nyingi kuweza kupata matibabu ili kuweza kuwasaidia hawa watoto. Na nafikiri kitu kikubwa ni kwamba kwa sababu ufahamu ni mdogo, na mara nyingi kwenye jamii zetu kitu chochote ambacho hukielewi, hukifahamu vizuri, ni rahisi sana kukihusisha na imani potofu na imani za kishirikina. Lakini labda niseme tu hii hali ya usonji inatokea dunia nzima. Haina uhusiano wowote na mtu kutupiwa pepo au kutupiwa, kuonewa kijicho na jirani au na ndugu. Haina uhusiano wowote kabisa. Ni hali ambayo inatokea bahati mbaya kwa watoto na inaathiri ukuaji wao, lakini haina uhusiano wowote kwamba huyu mtu amemwonea kijicho au wengine wanasema amemcheza mtoto wake ili aweze kupata mali, mali zote ziko kwa huyo mtoto, lakini haina uhusiano wowote nayo.
Asante daktari kwa ufafanuzi huo. Hilda, tunafikia mwisho, lakini nataka nifahamu japo ndani ya dakika 1.5 utuambie nini sasa asasi yako inafanya ama ina mpango gani ili kuendelea kuelimisha jamii kuhusiana na hali hii ya usonji.
Sawa sawa, kwa sababu sisi tumepata usajili kutoka Wizara ya Afya mwisho wa mwezi wa 3. Kwa project yetu ya kwanza ni ku raise funds, ambapo tuna harambee siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 10 itafanyikia hapo Blue Sapphire Hall kuanzia saa 11 jioni, na tunafurahi sana kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amekubali kuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo lengo la hiyo harambee, kama tulivyokuwa tumesema hapo mwanzo, kwamba ni changamoto sana za kifedha kwa wazazi kuweza kumudu mazoezi tiba ya hawa watoto. Kwa hiyo fedha tutakazopata hapo tutasaidia wazazi ambao wana hali duni zaidi, maanake yani ni challenge kwa kila mzazi lakini wenye hali duni ndio zaidi. Kwa hiyo kuna shule ambazo tumezi identify kwa harambee hii ikiwemo Msimbazi Mseto na Mbuyuni, pamoja kutakuwa pia na shule kadhaa za private, kwa sababu itategemea au wazazi wako sehemu gani, shule gani iko karibu nao na vitu kama hivyo.
Hizi ni shule ambazo zina watoto wenye hali hiyo.
Yes. Kama Msimbazi Mseto ina watoto wa kawaida, yani mainstream, lakini pembeni pia wanachukua watoto, wana kitengo kabisa. Actually niliwatembelea jana na nimefurahi sana kwa sababu yani wameanza kitu kizuri, ingawa iko kwa muda, lakini bado wanahitaji kwa mfano wataalamu na vitu kama hivyo pale.
Asante sana Hilda. Naamini wakati mwingine tutapata muda mpana zaidi tuweze kuongelea kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili, na daktari aendelee kutuelimisha na kuondoa kabisa ile mawazo ya watu au mitazamo kwamba hali ya usonji ni masuala ya kishirikina. Kuna kitu amesema kwamba ambacho mimi nimekuwa nikikisikia, ukisikia mtoto wa design wa namna hiyo wanasema pesa Katolewa kafara.
Katolewa kafara.
Tena bahati mbaya wazazi wake wakiwa na uwezo, hiyo ndio inakuwa tatizo kubwa kabisa.
Inakuwa tatizo, ni kweli kabisa.
Unaona zile pesa ni kwa ajili ya yule mtoto, kumbe ni masuala tu ya kiafya.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru sana kwa jitihada ambazo umeamua kuzifanya kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kitanzania yenye matatizo kama haya. Mimi naamini pia serikali itaweza kuwaunga mkono na hata kuwaruhusu pia kufanya hii kitu ni jitihada pia kuhakikisha kwamba afya bora kwa kila Mtanzania na kwa watu wote.
Ni kweli kabisa.
Wakati mwingine pia nitawakaribisha TBC.
Asante sana.
Nakushukuruni sana kwa kushiriki katika JAMBOTANZANIA.
Asante sana.
Na mtazamaji wa JAMBOTANZANIA, nilikuwa naye Dr. Edward Kija, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na mfumo wa ufahamu, pamoja na Hilda Nkwabe, yeye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa asasi ya Lukiza Autism inayojihusisha na masuala yote yanayohusiana na hali ya usonji. Naamini umeweza kupata elimu japo hata kwa udogo kuhusiana na ugonjwa huu wa usonji. Mimi ni Janet Leonard.